Wakati tunasema wakora wapo, si wa Pokot wala si wa Turkana wala si, kwa sababu wakora wako kila mahali na hawana kabila. Lakini tunaposema tunaenda kudisarm watu, alafu tunafukuza akina mama, tunafukuza watoto, watu wagonjwa, watoto hawaendi shule, watoto hawawezi kuwa na uhuru wa kutembea, tunaona ya kwamba tunahangaika. Na badala ya kufurahia kwa Wakenya, tunavumilia kwa Wakenya. Na ili hali sisi tulipiga kura tukijua ya kwamba tumepata viongozi ambao watatulea. Badala yake sasa viongozi hawa badala ya kuja kusikiza shida zetu ni nini, wanakuja kutuumiza. Kwa hivyo sisi hatufurahii hayo yote, na tunataka kuuliza huyu ambaye ni minister wa interior, tafadhali unapokuja kusikiza mawazo ya watu wa kabila tofauti tofauti na hasa hawa wa Northern Kenya, kuja kila mahali. Tunajua aliwahi kutembelea Baringo, ametembelea Marakwet, ameenda Turkana, lakini hajakanyaga Pokot.
Ni wahalifu ni wachache. Ni sisi tu kukaa kama jamii tuseme jameni, hawa watu wametusumbua, licha ya kuwa hata mambo ya maendeleo hakuna. Sasa maendeleo inaendelea kwa sababu ya hii watu ambao wanasumbua kutoka jamii zote. Na nataka tu kuomba serikali ya kwamba tusitake community moja ama tusisikie zile mapropaganda kutoka jamii ya Pokot ama ya Turkana ama ya Samburu. Tuweze kuangazia ama tuweze kutafuta suluhisho kutoka hawa jamii, kwa sababu kuna wale wanaweza kutoa suluhisho. Suluhisho si kuingia tu asubuhi na kuanza kufurusha watu ama kuanza serikali kuanza kusema kufukuza watu tu kwa njia ambao si haifurahishi. Manake saa hizi watoto wanaenda shule, na katika hizo sehemu ambao sasa operation inaendelea, unakuta watoto saa hizi hawako kwa shule.